Kombe la Mozzart Bet la raundi ya 64 lilileta matokeo ya kusisimua na yasiyotarajiwa kuweka msingi wa raundi ya 32 inayosubiriwa kwa hamu, ambapo timu kubwa za ligi kuu ya FKF na timu zenye nia thabiti kutoka nje ya ligi zitachuana kwa ajili ya kutafuta utukufu. Mwanahabari wetu Emmanuel Wabomba na mengi kutoka Viwanjani.
Gor Mahia walionyesha ubabe wao kwa ushindi wa 3-0 dhidi ya KSG Ogopa, wakidhihirisha umahiri wao wa kushambulia na uimara wa ulinzi. AFC Leopards waliendelea na mafanikio yao kwa kuwafunga Dero 3-1, wakionyesha nia yao ya kwenda mbali kwenye mashindano. Bandari FC waliendeleza mwendo wao mzuri kwa ushindi wa 2-0 dhidi ya Rafa, huku Fortune Sacco wakichomoa ushindi muhimu wa 1-0 dhidi ya Bundani Stars katika mechi ya ushindi mkali. Donholm Seniors waliwashinda Karatina Homeboys 2-1 kwa ugumu, na Githurai All Stars walionyesha uwezo wao wa kushambulia kwa ushindi wa 4-2 dhidi ya Maroon Stars United. Al Azizia walipata ushindi mwembamba wa 1-0 dhidi ya PSC University, huku Denmark wakipata ushindi wa 3-0 dhidi ya Uzalendo. Mofa FC walionyesha nguvu zao kwa ushindi wa 4-0 dhidi ya Shalmar, wakionyesha nia yao ya kushinda mashindano haya. Katika mechi ya ushindani mkali, Githurai FC walitoka sare ya 1-1 na Murang'a Seal, lakini walipoteza kwa penalti 4-2 wakimaliza safari yao ya kombe. Kibera Soka walipata ushindi wa kishindo wa 5-0 dhidi ya Garissa United, wakijidhihirisha kama timu ya kuangaliwa. Ushindi wa 3-1 wa Ishiria FC dhidi ya Mombasa Stars uliangazia matumaini yao ya ushindani, huku Kompele SC wakipata ushindi mwembamba wa 1-0 dhidi ya Green Snipers. Mechi kati ya JW Foundation na Kakamega Veterans ilimalizika kwa sare bila mabao na Kakamega wakashinda kwa penalti 5-4 kwa mechi ya kusisimua. Ushindi wa 3-2 wa Jumbo T dhidi ya Desert Scorpion na ushindi wa penalti wa Kapenguria United dhidi ya Onesmos ulileta ladha kwa siku hiyo. Mwisho, Bidco United walishinda 3-2 dhidi ya Marafiki FC katika mechi iliyodhihirisha ushindani mkali wa kombe hili. Timu zilizothibitishwa kwa raundi ya 32 ni pamoja na timu za ligi kuu ya FKF kama Tusker FC, KCB FC, Kariobangi Sharks, Kakamega Homeboyz, Shabana FC, Ulinzi Stars, Bandari FC, Kenya Police FC, Murang'a Seal, Bidco United, Gor Mahia, AFC Leopards na Mara Sugar. Zaidi ya hayo, timu kutoka nje ya ligi kuu ya FKF ni Far East United, Nairobi United, RVNP, Zetech University, Summit FC, Plantech Kenya, Hoha FC, Donholm Seniors, Githurai All Stars, Al Azizia FC, Denmark FC, Fortune Sacco, Mofa FC, Kibra Soka, Ishiri FC, Kapenguria United, Kompele SC, Kakamega Veterans na Jumbo TFC. Kadri mashindano yanavyoendelea, mashabiki wanasubiri kwa hamu raundi inayofuata, huku dau likizidi kupanda ikiahidi msisimko zaidi na kuonyesha ubora wa soka ya nyumbani.
Kila tournament, kila game Hata hapa tumetoka na vitu mingi sana tumelearn. So tutaenda kukaa chini tuone mahali tume fumble turekebishe.
Timu mbili zote ziko deep 2. Ni vile tuko different zones. Lakini tuko tunajua tumekutana timu kali. Mjuani namba 2 pande yao. Na sisi pande yetu ni namba.
Na our goals ni kupata sponsorship, na inaanza hapa kwa Mozzart Bet.
Nikiripotia safu ya spoti runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Wabomba.